E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons. Romy Jons bwana, na yeye ameweza kujitokeza kwenye hiki ambacho Zuchu ameweza kukiandika kwamba bwana yeye pamoja na Diamond Platnumz ndo basi tena. Anasema baada ya miaka 3 ya kudate, mimi na Diamond Platnumz tumeamua sote ili penzi kulihairisha. Anasema haya ni makubaliano kutoka pande zote mbili. Anasema na tuna upcoming project yetu, so msije mkashangaa itakapotoka. Namtakia Simba heri na baraka. Na waomba pia mashabiki zangu mnipe support isiokuwa na kikomo, kwa sababu mimi sasa hivi focus yangu kubwa ni kwenye kuponya majeraha yangu, lakini pia career yangu. Mpendwa wenu Zuchu. Baada ya kuwa Zuchu amesema hivyo, nimetoka kuletea kitu gani ambacho Baba Levo akaweza kukisema kwamba amehesabu tangu huu mwaka umeanza, Zuchu na Diamond Platnumz ambao ni wazazi wake wameachana mara 17. Romy Jons bwana amejitokeza. Tunafahamu Romy Jons ni mtu wa masihara sana. Baada ya kuona Zuchu bwana akaweza kuandika hivyo, amejitokeza hapa kwa Wasafi TV. Baada ya Wasafi TV bwana kuwa ameposti huo ujumbe kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameachana na kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake. Romy Jons amekuja kucomment hapa na kusema kwamba penzi gani tena jamani? Anashangaa kwamba ye, kwa hiyo kumbe Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Romy Jons anauliza penzi gani tena jamani? Akaweka emoji za kuuliza sana. Yeye akaja akasema maisha ya Romy Jons bwana, kwa sababu kwamba penzi la king'ang'a limegonga mwamba. Kwa sababu kwamba ndo najiuliza hapa tena hata mimi Romy Jons kwamba penzi gani tena? Kwa sababu kwamba unamaanisha hawakuwa wapenzi ama nini Romy Jons? Hebu tujuze. Kwa sababu kwamba waambie wakimaliza huo wimbo basi, kwamba waambie wamalizie huo wimbo basi mimi nausubiria hapa. Huyu akaja akasema kwamba Romy Jons bora wewe ulikuwa hata hujui kama wana mahusiano. Kwa sababu kwamba Romy Jons hata mimi nashangaa. Kwa sababu kwamba Romy Jons ndo tushangae wote. Kwa sababu kwamba Romy Jons la samaki na nguva. Kwa sababu kwamba Romy Jons nilikuwa naitafuta sana hii comment. Kwa sababu kwamba Romy Jons mjinga sana wewe kabisa. Kwa sababu kwamba Romy Jons wakati ilikuwa ni biashara tu. Kwa sababu kwamba kwani kuna penzi alikuwa anasema Zuchu ni msanii wake bwana. Kwa sababu kwamba Romy Jons kama shemeji hujui mimi ni nani nijue. Kwamba bwana kama shemeji hajui kwamba Diamond alikuwa na mahusiano na Zuchu. Huyu hapa anasema yeye ni nani ajue. Huyu akaja akasema pia kwamba Romy Jons kama shemeji hujui mimi ni nani, amerudia comment. Kwa sababu kwamba Romy Jons eti hata mimi nashangaa. Kwa sababu kwamba Romy Jons penzi la Adam na Eva. Romy Jons kaka mtu hujui kumbe. Kwa sababu kwamba Romy Jons taarifa hiyo sio ngeni jijini, labda kwa wageni wa jiji. Romy Jons Simba haja ku eti maana unamuonea sana Zuchu kwa muda sana. Anasema kwamba haya yakaja pia kwamba nashangaa pia Romy Jons anasema Fauti ni mfanyakazi wake bwana. Kwa sababu kwamba Romy Jons yupo kazini, Zu haachiki mpaka mzalie Mondi ndio itakuwa basi. Huyu akaja akasema pia kwamba Romy Jons wewe ndio umenichekesha kabisa, hata hujui kama kuna penzi. Kwa sababu kwamba ila Romy Jons, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Romy Jons penzi zito kilo 150. Kwa sababu kwamba ila wewe Romy Jons, kwa sababu kwamba si penzi la kilo 150. Kwa sababu kwamba Romy Jons tafadhali tusaidie kuuliza, maana alikuwa anakataa kama ni wapenzi, akidai ni bosi wake akwenda huko. Kwa sababu kwamba Romy Jons useme wewe, maana hakuwahi kuwa mpenzi wa Diamond huyo. Kwa sababu kwamba ila Romy Jons bwana, kwa sababu kwamba Romy Jons warudishe wawe pamoja, maana wanatutesa sana wambea hatuelewi. Yakasa pia kwamba Romy Jons Ololufe anasema mwingine kashapatikana huko. Na huyu akaja akasema kwamba Romy Jons lile lile la jijini. Kwa sababu kwamba Romy Jons her birthday is coming up. Kwa sababu kwamba Romy Jons ndo watuambie. Kwa sababu kwamba Romy Jons ila huyu kaka. Kwa sababu kwamba ila Romy Jons jamani. Kwa sababu kwamba penzi kitovu cha uzembe. Kwa sababu kwamba Romy Jons haya sasa ndugu.
Jamaa na kwamba haya sasa ndugu na jamaa walikuwa hata hawajui kama wanapenzi. Huyu akasema kwamba Romy Jons itakuwa ni lile la kitovu cha uzembe. Kwa sababu kwamba Romy Jons na mimi nashangaa. Kwa sababu kwamba Romy Jons hivi kumbe walikuwa ni wapenzi. Mimi nikajua ni namna tu ya kupushi mziki wao watu wasili bwana. Kwa sababu kwamba Romy Jons hata mimi nashangaa. Kwa sababu kwamba Romy Jons akili zako wewe unazijua mwenyewe. Kwa sababu kwamba Romy Jons nashangaa na wewe wana kwamba shangaa na wewe wanatufanya sisi mazuzu na mikiki yao fyu. Kwa sababu kwamba Romy Jons labda penzi la kitovu cha uzembe. Huyu akaja akasema ni Cox dawa yao hana bando leo, mbona haja comment kitu? Kwa sababu kwamba labda kwa wageni jijini, kwa sababu kwamba wanatoa wimbo gani hawa, vitu havikai kabisa. Kwa sababu kwamba maneno haya sio mageni jijini. Haya maneno sio mageni jijini Dar es Salaam. Maneno haya sio mageni jijini, labda kwa mtu aliyetoka shamba. Kwa sababu kwamba kwani walivyo date walituambia. Kwa sababu kwamba healing na mutual decision from both parties. Huyu akaja akasema kwamba maandishi haya si mageni jijini, labda kwa wageni jijini. By the way, huyu hapa ameshangaa kwamba kusema healing na mutual part, mutual decision from both part. Manake anasema sasa unaponyaje majeraha wakati ni makubaliano kutoka pande zote mbili? Sasa hayo majeraha yanatoka wapi tena? So nadhani huyu ndo anachokimaanisha kwamba healing na mutual decision from both parties, hiyo inaingiliana vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba labda kwa wageni jijini, kwa sababu kwamba haya sio mageni mjini, kiki za kishamba sana hizo. Kwa sababu kwamba healing gani tena, na amesema ni mutual decision. Huyu akaja akasema maandishi haya sio mageni hapa jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Huyu akasema pia kwamba mtasubiri sana, mtasubiri sana, wameachana kwa amani. Maneno haya sio mageni jijini, labda kama wewe ni mgeni jijini. Barua hii sio ngeni, labda kwa wageni na walio single jijini.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.